Miradi hii inatumia fedha nyingi, na kama inatumia pesa nyingi, maana yake lazima tuongeze umakini kwenye usimamizi, na usimamizi hauanzii kwenye mradi, unaanzia kwenye kudesign mradi, kwa sababu ukichemka kwenye kudesign mradi, maana yake utapata matokeo ambayo sio sahihi. Tunatumia pampu nyingi kwenye mradi wa bilioni 520 katika jiji la Arusha. Ni mradi uliotakiwa umalize kabisa tatizo la maji katika jiji letu la Arusha, kwa sababu tunatoka kwenye lita milioni 40 tunaenda kwenye lita milioni 200. Maana yake ni ongezeko sio la asilimia mia ngapi. Kwa hiyo matarajio kwamba mradi huu unapaswa uwe ni mradi unaotatua tatizo la maji katika jiji la Arusha lote, na watu waseme aha, uwekezaji wa bilioni 520 umeleta matunda makubwa. Lakini kwa sababu hawapendagi kusema, wanabaki kumung'unya maneno, huu mradi ulikosewa kwenye kudesign, na ndio maana gharama yake kwa mujibu wa designer ilitakiwa uniti moja ya maji iuzwe shilingi 3,000 ngapi?
Shilingi 3,400,
3,400. Maanake mwananchi angepaswa kununua uniti moja ya maji shilingi 3,400. Sasa hivi mwananchi ananunua uniti moja kwa shilingi 1,840.
840
Kwa hiyo ni karibia nusu ya design ya mradi. Na kwa nini? Kwa sababu kuna pampu zilizoko pale. Sasa piga mahesabu, ukichukua hii surface pump 30 na ngapi?
na tano.
Na 5, ukachanganya na hizi 50 na ngapi? 56. Hizi zote zinatumia umeme. Kwa unajikuta gharama ya kuendesha mradi wa maji wa jiji la Arusha ni kubwa mno. Jambo ambalo sisi hatutakubali mwananchi aongezewe bei ya nini? Ya maji. Wakati kumbe tangia aliye design amedesign mradi wa watu wanunue shilingi 3,400 kwa unit. Sasa serikali ya awamu ya sita imeshusha kutoka 3,400 mpaka 1,800 ili mwananchi wa kawaida aweze kununua maji kwa gharama angalau nafuu. Sasa niambie, anayelipia hizi 1,600 per unit ni nani? Ili tuweze kuwa na uwezo wa kulipa gharama ya umeme. Sasa hivi hao ndugu zetu wana deni kwenye maji. Na ndio maana unaona wakiziwasha pampu zote maana yake gharama yake ni kubwa sana, na ni jambo ambalo halitaweza haliwezi kulipika kwa utoaji tu wa huduma ya maji kama ambavyo tunatarajia. Kwa sababu wakinunua kwa uniti moja kwa bei ya viwandani hawataweza, na tatizo la maji katika jiji la Arusha litaisha. Sasa kwenye uongozi tunatofautiana. Mimi tabia ya kubaki na vitu, lazima wananchi wajue ya kwamba kumbe tuna changamoto. Lakini nataka kusema kwamba hili jambo lazima tulikalie kikao na tulitafutie ufumbuzi wa haraka kwa kukubaliana. Kama tunaiomba wizara yetu ya nishati ituingize kwenye watoa huduma na tutoke kwenye uniti moja bei ambayo wananunua watu wa viwandani kuja kwenye uniti moja bei ambayo wanatumia watu wa makazini. Hiyo itasaidia kupunguza mzigo mkubwa sana wa wizara yetu ya maji, hasa kwenye huu mradi na imani na miradi mingine. Kwa sababu nafahamu kuna baadhi ya miradi mingine kitaifa imekamilika, lakini changamoto kubwa tulionayo ni wataalamu wetu kudesign miradi isiyotekelezeka. Unakamilisha mradi, sasa mnaingia kwenye uendeshaji wa mradi, gharama zake hakuna mtu anaweza kuzi afford. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, hasa jiji la Arusha, acha sisi tulibebe hili jambo, tuombe consultation kwenye wizara yetu ya maji kwa waziri wetu, lakini pia tufanye kikao na naibu waziri mkuu wetu ambaye ni waziri wa nishati, atusaidie kupata bei himilivu ambao ndugu zetu wa maji wataweza, kwa sababu maji ni huduma. Maji ni rare sana kuikuta maji ni biashara. Kama maji ni huduma na wananchi hao wanahitaji maji, na mimi ningetaka kuona mradi wa bilioni 520 unaleta matokeo chanya kwa mwananchi.